Ya wadudi hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu na kimebeba unwani ndio maana nikampenda. Ndio maana nikampenda, anwani ya kuvutia. Twamzungumzia mtu ambaye vile vile mwenye mvuto wa kipekee anayependwa duniani. Hakuna kiumbe ambaye amepata wafuasi wengi sana kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maneno yake yalikuwa ni maneno ambayo ni ya kihistoria, ni maneno ambayo yenye mafunzo, ni maneno ambayo yamejaa hikima kubwa. Hata uzungumzaji wake kama anavyosema Mama Aisha alikuwa na tofauti na mnavyozungumza nyinyi. Maneno yake yalikuwa yanahifadhika, maneno yake yalikuwa yanahesabika. Bimaana mtu akikusudia kuyahifadhi ana uwezo kuhifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiamua kuyahesabu ana uwezo kuyahesabu. Na hii ndiyo alivyozungumza Mama Aisha kuzungumzia namna gani anavyoongea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunataka tuingie katika maeneo vile vile ya kitabia, ihtiramu mashairi al-akharin. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akiheshimu sana hisia za watu wengine, au akiheshimu hisia za viumbe, kwa sababu kuna wengine sio binadamu, ni wanyama. Hata Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akiheshimu hisia zao, na ndio maana katika mafunzo ya kwake namna gani kiumbe huyu vile alivyo, hata kakataza usichinje mnyama mwingine yuko pale anatazama, ila hisia ile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ameipelekea woga, na ni kiumbe anajua kifo, anajua maumivu, kwa yale unayofanya unamdhuru kabla haujamchinja. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, siku moja nilikuwa nataka kuchinja mbuzi, nikawa nimemkanyaga kwenye shingo yake na huku nanoza kisu. Asema fasamitu sauta min warai, nikasikia sauti nyuma yangu, kul ya Aba Mas'ud, ya Aba Mas'ud, ya Aba Mas'ud. Asema sikutanabai kwamba ni sauti ya nani mpaka nilipogeuka nikaangalia ni Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema aturidu an tumita mautatain, wataka umfishe vifo viwili, kifo cha kumchinja na kifo cha kabla kumchinja umemkanyaga wamnozea kisu. Unafikiri hajui huyo? Hii ni hisia. Mtume Mwenyezi Mungu anakwenda mpaka na hisia za wanyama sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kiumbe huyo akapendwa, alikuwa akichunga hisia za watu. Ndiye aliyesema siku moja mkuta bwana mmoja amwambia mtoto wake, njoo uchukue, njoo uchukue. Yule mtoto akaja, alipokuja akampa kitu. Akamwambia, wallahi leo kama usingempa ingekuwa umdanganya, ungeandikiwa umemdanganya, ungepata madhambi. Ambao wazazi wengi sana wakati mwingine wanawalaghai watoto wao kuwadanganya, njoo uchukue, kumbe haja chochote, kamfikia fimbo ampige, au njoo uchukue, kafanya hivi, amchukue ampeleke nyumbani aende akampige. Lakini njoo uchukue, Mtume Mwenyezi Mungu akawa anaangalia ile mauqif, atapewa nini. Alipofika akapewa tende, ile mtoto akafanya shughuli zake akaondoka. Kile kitendo kile Mtume Mwenyezi Mungu akampa darsa, akamwambia lau kama ingelikuwa umemwambia njoo uchukue tu alafu usimpe chochote, ungekuwa umeandikiwa umesema uongo na ungepata madhambi. Akhi almushahid, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yahtarimu mashair al-akharin. Ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu ni kiumbe wa kipekee anachunga hisia za watu. Na hii itakuwa inafanana na kipindi kilichopita kwamba alikuwa na utu na ubinadamu, kuwa na huruma, kujali kwamba ni mtu huyu, lakini alienda mbali zaidi ya kuchunga hisia za watu. Katika tukio la ajabu zito sana, Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, masahabi walikuwa wakimtaja sana Abu Jahli katika majalisi yao, mpaka wakimwita Firaun hadhi al-umma, kwamba Abu Jahli ni Firaun wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakitaja baadhi ya mawaqifi na baadhi ya akhlaqi Sayia ambazo ilikuwa anazo Abu Jahl, na ilikuwa mpaka watu wa Madina wakitamani wangekuwa wamemuona Abu Jahl au wameona mtu mmoja ananasibishwa na Abu Jahl. Siku zinapita, Abu Jahl anakufa kwenye vita vya, anauawa kwenye vita vya Badri. Ikrima mtoto wake anakuja kuslimu. Aliposlimu, Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoa kaida nzuri, maneno mazito ambayo anahitaji Ibn Sa'di kwenye historia. Anasema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema, sayatikum Ikrima bin Abi Jahl, atakujeni Ikrima bin Abi Jahl, fala tasubbu abahu, kuanzia leo msimtukane tena Abu Jahl, kwa sababu matusi yuudhi lilhayy, na muudhi aliyekuwa hai, wala yablughu almayit, hayamfikii aliyekufa. Aliyekufa ashakufa, lakini kuna mtu ni muumini ndugu yenu, mkimtukania baba yake ataathirika. Kwa leo, kuanzia leo msimtusi Abu Jahl kwa kuchunga hisia za ndugu yenu. Ndiyo ana machafu aliyoyafanya, lakini haya matusi hayamfikii mzee aliyokufa, ambaye ndio mchafu, ndio mlengwa yeye mwenyewe. Lakini haya maneno mabaya yatamuudhi ndugu yenu Muislamu ambaye ni Ikrima. Ikrima bin Abi Jahl, Mtume wa Mwenyezi Mungu hakupenda asikie au yasitokwe maneno yale ya mwanzo yalikuwa yanatoka. Wakati huo hakuna mtu katika familia ya Abu Jahl alikuwa ni Muislamu kipindi kile, lakini maadamu ana mwanawe ameingia kwenye Uislamu, msimtukanie tena babake. Wakati mwingine mtu anawezekana kuna baadhi ya maeneo ni katika mistari mekundu usiiguse, hata kwamba ameamini, lakini ule ubua, ubaba na ile unasaba na ile ihsani ya mzee mnaweza mkamfanya ndugu yenu akaweza kuudhika, akafanya matukio ambayo si sahihi. Kwa hiyo msimtukanie tena baba yake, kwani matusi yanamuudhi aliyokuwa hai, wala yablughu almayit, wala hayamfikii kiumbe ambaye amekufa. Hii ni ihtiram mashairi nas, ni kuchunga hisia za watu, sio wale ambao wanaofanya matukio bila ya kujali, bila kadha. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndio katika kuchunga hisia za watu aliyosema, la tudimu nadhara ila almajdhumin, msidumishe kumwangalia sana mtu mwenye ukoma. Mtu ana maradhi mazito afu kama umemtolea miji macho hivyo muangalia, yani akikuangalia hivyo unaye tu, au mguu una shida ukaanza kumwangalia mguu wake, hii utampelekea kufanya janga lake ni kubwa zaidi, tatizo lake utafanya liwe kubwa zaidi. Lakini unapompiga hicho mara moja tu ukaangalia kando, hata yeye pia lile janga lake nalifanya ni dogo. Sababu gani? Mbona hakushangaa kama naumwa sana, mbona hajashangaa? Kaniangalia mara moja tukafanya shughuli zake na kaniona. Hili linampa sura tofauti ndugu yako ambaye umemfanyia hivyo. La tudimu nadhara ila almajdhumin, msiwaangalie sana, msidumishe kutoa macho kumwangalia mtu ambaye amepata mtihani fulani, ili katika nafsi yake upeleke risala kwamba jambo lake sio kubwa, ni dogo. Na yote ni ihtiram, ihtiram mashairi nas na mafunzo, na acha mafunzo. Mtume wa Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokuwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kwa akichunga hata hisia za mtoto. Mtoto Hassan au Hussein anakuja anakidhi haja kwenye tumbo la Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, wanakuja kutaka kumuondoa, sema mwacheni mpaka amalize, mwacheni mpaka amalize, mwacheni, msimkatishe. Kumkatisha choo mtoto kuna madhara mengi ambayo yanaweza kujitokeza, unaona mengi tu, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu asema mwacheni mpaka amalize. Mtoto mmoja Hasan na Hussein, ilikuja katika baadhi ya riwaya, amepanda kwenye mgongo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu na Mtume wa Mwenyezi Mungu anasalisha watu akiwa kwenye sijda. Mtume wa Mwenyezi Mungu akabaki bila ya kuenuka mpaka mtoto alipoondoka. Alipoondoka na Mtume Mungu akanyanyuka, kisha akawaambia, mnawezekana mmeona kuchelewa kwangu kutoka katika sijda kukaa. Ambia ndiyo. Asema tulidhania kuna jambo limejitokeza au kuna wahi unashuka ndani ya sala. Asema yote hayakuwa hayo, kulikuwa na mjukuu wangu amepanda kwenye mgongo wangu, nikaogopa kuweza kumwangusha au nikaogopa kumkatisha kabla ya kumaliza zile shida yake aliyokuwa nayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii yote ilikuwa ni kuweza kuchunga mashairi nas, bila kujali ni mtoto, kujali ni mkubwa, kujali ni mdogo. Na ndiyo maana Ihtiram mashairi al-akharin, mpaka katika sheria ya Uislamu Mtume Mwenyezi Mungu akaweka kwamba hata mtoto wa kike akitaka kuolewa la budda tustaadhan, atakiwe idhini yake, ima idhini ya kuongea au idhini ya kuonyesha ridha, kinyamazo cha kuridhika. Na kama atanyamaza kinyamazo cha chuki, pia binti huyu atakiwe kuozeshwa. Ihtiram ndiye alikuja kuweka misingi ya kuheshimu hisia za watu. Ndio maana nikampenda sallallahu alaihi wasallam. Ndiye alikuja kuweka misingi ya mtu kumheshimu mwenzake. Na haya yote yamekuja kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, na alikuwa amepewa malezi maalumu na moyo wake ulikuwa ni moyo maalumu, kama tulivyopita katika vipindi kuweza kuzungumzia, ni moyo ambao uliofanyiwa usafi na kufanyiwa operation na kusafishwa zaidi ya mara moja, kama wanavyosema wanawazuoni katika historia yao. Kwa wale ndugu yangu mtazamaji, ndio maana nikampenda kwa sababu alikuwa akichunga hisia za watu, akichunga hisia za watu. Ndiye yule yule aliyesema kwamba mpishi, mtumwa wako amekupikia chakula, kama huwezi kula naye basi mkatie matonge mawili, jitonge moja au mawili, kwa sababu kile chakula kakipika na kapata joto lake, na vile vile alikuwa ana hamu nacho. Kwa hiyo usije ukala chote bila kuweza kumpa yeye eti kwa sababu ni mtumwa, lakini madam kapika yeye, basi watakiwa umfanyie ihsani hiyo. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, kabla ya kufikia tamati ya kipindi chetu, naomba nikupe tukio la kuonyesha Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam namna gani alivyokuwa akichunga hisia za mtu, akichunga hisia za familia, akichunga hisia za jamii ambayo imeweza kumzunguka, namna gani itamtazama vipi. Ilikuwa akijali watu. Mara ngapi kuna matukio mangapi yalitaka kufanywa, kama vile ya Abdullah ibn Ubay bin Salul. Mtume wa Mwenyezi Mungu, nipe idhini mkate kichwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema hapana, da'ahu lialla yuqala anna Muhammada yaqtul ashaba, hapana, mwacheni, naogopa sijekaambiwa Muhammadi anaua watu wake, msimuue. Lialla yuqala anna Muhammada yaqtulu ashaba, ninachokiogopea sijekaambiwa Muhammad anaua watu wake. Kwa hiyo sitaki kubebeshwa sifa mbaya. Lakini vile vile watu wa nje hawajui kuna nini, lakini vile vile watu wa ndani nitaka waweze kulibeba ili jambo, na ilikuwa ni misingi mikubwa. Kuna baadhi ya mambo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alitaka kuyafanya, lakini kuangalia tarafu thani, upande wa pili, wasije wakafahamu vibaya wa hukumu atakayoitoa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akitanazali sana sallallahu alayhi wasallam. Alam yaqul huwa ya Aisha laula anna qaumak hadithu ahdi bikufrin, wa fi riwaya ya Aisha laula anna qaumak hadithu ahdi biljahiliya. Aisha, lau kama jamaa zako Makuraishi wasingekuwa wameingia kwenye Uislamu karibuni, bado hawajaishiba dini, ningeivunja ile Alkaaba nikaianzia katika misingi ya Ibrahim. Lakini kwa sababu ya ajali zao walizokuwa nazo, kwa sababu ya bado Uislamu hawajautambua, wataona kama nitaka ukubwa fulani, wataona kama nimekuja kuharibu mambo yao. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka akafa akaacha lile jambo. Kwa nini? Kuna tarafu thani, upande wa pili. Hata ufahamishe vipi, inawezekana akili zao bado hazijafika huko, zitakufahamu vibaya na jambo halijakuwa na dharura hivyo kwamba ni msingi au ni nguzo katika dini. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akaweza kuacha kwa sababu litaalifi nas. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, wallahi innahu la rasulullah, innahu la rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akichunga hisia za watu, akiangalia mbali sana katika kuishi na watu, na yote liyajmaa shaml. Tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Ndio nikampenda. Wa ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia